Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Hapa tuko Mikindani Birikani, na hiki kiwanja mnachokiona hapa ni kiwanja ambacho familia ya Mazrui wamekitolea wakfu ili ujengwe msikiti. Kama unavyoona msikiti wapendeza huo, na pia sehemu ya kiwanja hiki wakatoa sehemu nyingine ambapo kwamba ni maziara ili Waislamu wapate kuzikana hapa. Ni jambo kubwa hili ambalo wengi huwa wanaghafilika. Na pia kuna madrasa ambayo iko mbele yetu ambalo jengo lake halijakamilika, na jengo hili kusema ukweli lilikuwa limekamilika alhamdulillah. Ni madrasa kubwa hii, ilikuwa ikiwasomesha watoto wa maeneo kama haya, lakini kukatokezea habari ya kupanuliwa barabara. Sasa ilipopanuliwa barabara ikabidi madrasa ivunjwe, na alhamdulillah walimu wakaweza kulipwa pesa takriban shilingi milioni 2 ili waweze kujenga madrasa nyingine. Na kama mnavyojua sisi walimu tukipata pesa kama hiyo huona ni pesa nyingi, ni pesa kubwa hiyo. Samahani jamani nikizungumza hivi. Basi wakaanzisha jengo ambalo kwamba ni strong kama unavyoona, jengo ambalo kwamba litakuwa ni la kwenda juu, na milioni 2 kama hiyo ikaishia hapo. Milioni 2 ikaishia hapo, na hivi sasa jengo limekwama na hakuna pesa ya kuweza kuendeleza jengo kama hilo. Kwa hivyo lengo na shabaha la mimi kufika hapa ni kuja kuitikia ombi la mimi kuwatangazia ili kile kitakachokupatikana waweze kuendeleza jengo kama hili. Na watoto ni takriban wangapi mnasomesha?
230.
Haya, watoto 230. Watoto 230 hivi sasa wamekwama, wanabeheneka. Kisa na maana ni kuwa jengo la madrasa halijakamilika. Kwa hivyo tutafurahi sana iwapo mtachangisha ndugu zangu Waislamu ili tuweze kulikamilisha jengo kama hili. Familia ya Mazrui ishafanya kazi yao alhamdulillah, wametoa kiwanja hiki kikubwa, msikiti umejengwa, maziara wamejitolea, wametoa yani pata ya maziara kule, na madrasa pia ilikuwa tayari ishajengwa, lakini si kwa kutaka kwao kuivunja, ni sheria za barabara, ni kitengo cha sheria ya mabarabara ndio walioweza kupitisha ili hii madrasa ivundwe na barabara ipanuliwe. Na alhamdulillah milioni 2 walipeana, lakini hazikutosha kujengwa jengo la madrasa na kukamilika. Kwa hivyo ombi letu ni tushirikiane pamoja.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni miongoni mwa maustadhi wa hii Madrasatul Fathi iliyoko hapa Birikani, na ni kama alivyoeleza ndugu yangu al-akhi Abu Shuraim ni kwamba tunahitaji msaada, na msaada huu nafikiri ni kwa kila Muislamu, kila ambacho kwamba anacho aweze kujitolea. Lengo kubwa lilikuwa ni tupandishe ghorofa tatu, lakini kulingana na hali na kulingana na wakati unavyokuwa mgumu kwetu sisi, tumetafuta katika sehemu tofauti tofauti, tukasema hata kama tutapata mfadhili, mtu ambaye kwamba ni ndugu yetu Muislamu atatufinikia juu, alafu na hizi madarasa za chini ziweze kuanza, kwa sababu watoto wana shida hivi sasa kusoma, kupata nafasi ya kuingia katika madarasa. Miongoni mwa madarasa ambayo kwamba tunayatumia hivi sasa ni nyumba ya Muhisani, amejitolea akajitolea vyumba viwili, basi hivyo ndivyo tunavitumia sisi. Kwa hivyo hivi sasa tunahitaji msaada wenu ndugu zetu Waislamu inshallah. Yule ambaye kwamba yuko nacho, ni simiti, ni kokoto, ni nini, basi aweze kujitolea kama alivyozungumza ndugu yetu Abu Shuraim inshallah. Asalamu alaykum.
Basi kama mlivyosikia ya kuwa kwa hivi sasa angalau tu lao wanavyosema walimu wetu ni kuwa angalau tu wakipata gharama ya kuweza au wakipata usaidizi wa kuweza tu kulimaliza hili jengo la chini peke yake, watafurahi, wataweza kuanzisha masomo na wanafunzi wataweza kuendelea na masomo yao, na gharama waliosema au na estimation waliozungumza fundi wanasema ni shilingi milioni 3. Ikipatikana milioni 3 itaweza kumaliza jengo la chini, na tutaweka paybill. Yeyote ambaye kwamba ataka kuchangia katika kheri kama hii, basi tutaweka paybill moja kwa moja, mutasaidia kupitia namba za paybill kama hizo inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wakaaji wa hapa Birikani Sportsman Mikindani, na kama mlivyoona tumeanzisha jengo letu ambao tulikuwa tumesaidika lilipovunjwa tukapewa milioni 2, alafu sasa linkwama, na kama vile mjuavyo watoto 250 hawana pahali pa kusoma kwa sasa, na tukiwaacha hivi watabayaneka, alafu wataingia kwenye mikuka na miadarati, alafu watapotea. Si tulikuwa tuomba tu kwa hisani yenu watu washindane kwa kutoa sadaka, washindane kwa kuamrisha mema, hili basi tusaidie hao watoto, manake ndio umma wa kesho. Tulikuwa tuomba tu watusaidie kama ni kufinika peke yake, ili watoto wapate pahali pazuri pa kusomea, na Mwenyezi Mungu naye atawajaza kila la kheri. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuomba kila la kheri, mutusaidie jamanini. Uislamu ni kusaidiana, Muislamu ni ndugu yake Muislamu, dhiki yetu ni dhiki yenyu. Kwa hivyo tuomba hii dhiki yetu na nyinyi pia mtusaidie jamanini, tusilie peke yetu, tulie na nyinyi, sisi sote ni wamoja. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kwa upande wa msikiti, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama tulivyotangulia kusema ni kuwa alhamdulillah, msikiti kama unavyoona ni jengo ambalo kama limejengwa la naweza kusema la kifahari alhamdulillah. Na kama unavyoona hivi sasa limeanza kuchakaa kidogo, lakini inshallah tunatarajia wako wafadhili ambao watakuja kupaka rangi. Lakini kwa upande wa imamu ndio kuna changamoto. Imamu hivi sasa hapa wanaoswalisha ni walimu, yani ni watu wa kujitolea, lakini hakuna imamu has ambao kwamba ni permanent wa kuswalisha hapa, na sababu ya kutokuwa na imamu ni kuwa hakuna mshahara wa kumlipa imamu. Kwa hivyo kwa wale ambao kwamba wao hupenda yani kuwasimamia maimamu yani kifedha, basi msikiti huu alhamdulillah mambo mengi yanaendeshwa ya kifedha, lakini kwa upande wa imamu ndio tumekosa. Kwa hivyo tutafurahi tukipata imamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri kama alivyozungumza ndugu yangu Abu Shuraim ni kwamba msikiti wa Fadhili alhamdulillah wako kwenye mambo ya malipo ya stima, Marekani ikatokea so itafahumu akatoka kwa namna alivyoelezwa na wafadhili, akasema yeye hataweza kuswalisha. Kwa hivyo ikawa sasa sisi tukaelezwa na wafadhili kwamba ni jukumu letu sisi maustadhi ambao kwamba tuko hapa tuwafundisha madrasa ndio wenye kuswalisha. Kwa hivyo kuswalisha kwetu ni kwamba tunaswalisha kwa kujitolea ama kwa kuambiwa ya kwamba si kwamba ni imamu mahsus. Kwa hivyo kama alivyozungumza Abu Shuraim, kama itawezekana na mtajaliwa kumdhamini imamu hasa, itakuwa jambo la maana inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.